Wameshauriwa kujiunga na taasisi za kiufundi ili wapate mafunzo na ujuzi ambao utawasaidia maishani. Imebainika kwamba idadi ya wanafunzi ambao wamesitisha masomo yao imeongezeka mno, na cha kutia wasiwasi zaidi ni kwamba wengi wao ama wengi wa wanafunzi hao wamegeuka kuwa wahalifu eneo la Madogo. Wengi wamejiunga na kundi la uhalifu linalojiita Kayole ambalo linajumuisha vijana walio kati ya umri wa miaka 10 na miaka 30.
Pia manager watu wa sana wanataka kukuona.
Wiki moja iliyopita bodaboda imeibiwa na mwenye ameiba ameenda kuweka kwa nyumba yake na hajui kwamba iko na tracking system. Hiyo bodaboda ilikuwa ni ya deni, so ameenda ikiwa kwa nyumba yake imeshikwa.
Mtu mwenye atapatikana maybe akiiba atapigwa risasi na hiyo simu itapigwa picha ikiwa mbele yake. Hapo si wadaganyi. Kama kuna jambo mtu atakutwa akifanya, hiyo kisu yake na simu yenye ameiba itakuwa hapo.
Kwa hivyo maombi yangu ni ya kwamba wale wako hapa na wale ambao hawako hapa, nendeni mukaelezane, mukapashane habari. Hii shule ni yetu, watu waje wasome.
Kazi yangu zaidi ni kazi hii ya kupigania wanafunzi pia. Kwa hivyo hiyo ni nafasi yangu na ni kazi yangu naipenda na nimejitolea, niko tayari nisipumzike, nitembee nikifanya hiyo kazi. Pia sisi wenye tumepatana nayo saa hizi tutaweka nguvu yetu kwa sababu ya kushirikiana na nyinyi ili watoto wetu, tunajua vijana wetu, wasichana wetu wako na umuhimu kubwa sana ya kusoma college.